Kupitia mkutano huu tunaelimisha juu ya matumizi mazuri ya mitandao, lakini tunaelimishana pia namna ya kujilinda na uhalifu mbalimbali unaotokea kwenye mitandao ya simu. Lakini wakati huo huo kuhamasisha sasa mtu mmoja mmoja kuwa balozi sasa wa kuwaelimisha wengine, na kwa pamoja tuhakikishe huduma hizi na bidhaa za mawasiliano zinazidi kuwa salama, na kwa namna hiyo kuleta tija kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini vijana hawa wamekuwa pia wakiona mengi yanayofanyika. Tumewakumbusha pia wajibu wao wa kuunga mkono udhibiti kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi uhalifu mbalimbali unavyofanyika, lakini pia kwa mamlaka ya mawasiliano pale kanuni mbalimbali zinapokuwa hazijafuatwa, ikiwepo wakati wa usajili wa laini za simu.
Tumejifunza vitu vingi au wametuelekeza vitu vingi, kwa mfano kwamba simu ya mtu ni privacy. Umeona kwamba simu yako wewe ni yako, kwa sababu sio kwamba simu ulionayo kwamba kila mtu akawa anashika anaangalia mambo jinsi ambavyo wewe au watu unaowasiliana nao au vitu ambavyo vipo kwenye simu yako, kwa sababu hiyo inaweza ikaleta madhara. Kwa mfano madhara ya udukuzi, anaweza akafanya udukuzi wa aina yoyote kwenye ile simu.
Lakini kwa upande wa vocha, matumizi sahihi ya vocha ni kwamba mtu anapotumia vocha inabidi aichane chane, aitupe au aichome hata moto. Lakini pia anavyoitupa ile vocha aitupe kwenye mazingira, yani kwenye sehemu sahihi ambayo imewekwa kwa ajili ya kutupa takataka kwa ajili ya mazingira. Hii pia inasaidia kwamba kama kuna uhalifu umefanyika mahali, vocha yake inaweza kumfunga au vocha yake inaweza kumsababishia hatari mbele ya safari. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza ni kwamba simu yangu mimi ni ya kwangu, ya mamangu ni ya mamangu, ya mtu mwingine ambaye ananizunguka ni ya kwake yeye, ni mali yake. Mimi hainihusu kwa sehemu yoyote ile, aidha kusoma meseji, kutuma meseji au kupiga simu na kupokea simu. Endapo nitafanya hivyo pasipo ridhaa yake yeye, basi naweza nikashtakiwa.